Asubuhi nyingine tena ambapo tunakutana hapa AyoTV na millardayo.com katika uchambuzi wa magazeti ya tarehe 24 ya mwezi wa kwanza 2017, ambapo tunapata habari mbalimbali ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo. Karibu sana. Jina langu naitwa Alice Tupa.
Asante kwa kujiunga na mtu wako wa nguvu, ripota wako wa nguvu Millard Ayo. Hapa ni Pugu Road, Dar es Salaam. Leo nimetembelea kwa mara ya kwanza Danube Home ambayo inapatikana GSM Mall. E bana, sikuwahi kujua kama kuna Watanzania wamewasogezea Watanzania wenzao vitu vyote vizuri. Sasa tembea na mimi tuone moja moja jinsi ambavyo inakuwa. Ni mara nyingi utakuwa umemwona Millard Ayo akiposti picha mbalimbali za nyumba kwenye Instagram, Facebook, Twitter na kwenye millardayo.com. Sikuwahi kujua pia kama nitakutana na sehemu Dar es Salaam ambako wanauza vile vitu ambavyo vinakamilisha nyumba za nguvu. Kiukweli siwezi kumaliza ghorofa zote nne kukuonesha kila kitu kwa sasa. Cha kufanya ni wewe kuja hapa GSM Mall Pugu Road ujionee na vingine vingi ambavyo sijakuonesha bado.
Na habari kubwa kwa siku ya leo ambazo tutaziangalia kwa undani zaidi ni pamoja na habari inayosema kilichoiangusha UKAWA, ni habari hiyo ambayo inapatikana katika gazeti la Mtanzania. Lakini pia tutaliangalia gazeti la Nipashe ambapo katika ukurasa wake mbele kuna habari inayosema watu wanavyoibiwa kirahisi kwa simu, ni habari hiyo ambayo tutaiangalia kwa undani zaidi. Lakini pia kuna habari inayosema vilio upinzani uchaguzi mdogo, mtoto afariki kwa moto akitibiwa kienyeji ICU. Lakini pia kuna habari katika gazeti la Habari Leo linalosema Tanzania na Uturuki kubebana kiuchumi. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo tutaziangalia kwa undani zaidi. Na moja kwa moja tukianza na gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele habari kubwa inasema kilichoiangusha UKAWA, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili inasema siku moja baada ya kufanyika kwa uchaguzi mdogo wa ubunge jimbo la Dimani visiwani Zanzibar na udiwani katika kata 20 za Tanzania bara, mengi yameibuka ikiwemo kutajwa kwa sababu ya kuangushwa kwa vyama vinavyounda umoja katiba wananchi UKAWA dhidi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Wasomi na wanasiasa mbalimbali nchini wamezungumzia hatua ya kushindwa kwa UKAWA, huku baadhi kwa vyama vikitaka kufanyika kwa mabadiliko na kuwepo tume huru ya uchaguzi. Hata hivyo, wachambuzi wa masuala ya siasa wamesema mara nyingi mshindi wa uchaguzi mdogo huwa ni wa chama kilichokuwa madarakani katika eneo husika na kwamba vyama vya upinzani havina nguvu vijijini kama ilivyo CCM. Mtaalamu na mchambuzi wa masuala ya siasa Profesa Gaudiensi Mpangala wa Chuo Kikuu cha Ruaha RUCO alisema vyama vya upinzani vina nguvu mijini kuliko vijijini, hivyo ilikuwa vigumu kwao kushinda uchaguzi huo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Lakini tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania zinasema JPM waiomba Uturuki ujenzi reli ya kati, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari inasema miamala ya simu ya kusanya shilingi trilioni 13. Lakini pia walimu wa serikali wakamatwa wakifundisha shule binafsi. Lwandamina apata matumaini ya ubingwa. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mtanzania. Lakini tukiangalia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii nalo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema watu wanavyoibiwa kirahisi kwa simu, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili inasema Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imefichua baadhi ya mbinu zinazotumiwa na matapeli kuwaibia watu kwa njia ya mtandao, huku ikiwatahadharisha wananchi wanaofanya miamala ya fedha dhidi ya utapeli huo. Kaimu meneja mawasiliano kwa umma TCRA Shem Mwakanjala alisema jijini Dar es Salaam jana kuwa kwa sasa kuna ongezeko la matapeli wanaowaibia watu kwa njia ya mtandao. Mwakanjala alisema baadhi ya mbinu zinazotumiwa kufanikisha utapeli huo ni kugushi ujumbe wa fedha na utaratibu wa mawasiliano kwa kuwalaghai watu kutuma fedha kwa simu za mkononi. Alisema hivi karibuni walipokea malalamiko kutoka kwa mmoja wa watumiaji wa simu ya mkononi akieleza kutapeliwa shilingi 800,000 baada ya kutumia ujumbe wa kugushi wa muamala wa fedha kwenye simu yake kutoka kwa mtu mwingine. Mtendaji huo wa TCRA pia aliwataka watumiaji wa simu kuepuka kutoa namba ya siri au taarifa zao binafsi kwa mtu yoyote anayewapigia simu hata kama wanamfahamu. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine tukiangalia ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe nasema mtoto afariki kwa moto akitibiwa kienyeji ICU. Na habari hii pia tukiangalia kwa undani zaidi nasema mtoto mwenye umri wa miezi 18 Jackson Didas amefariki dunia baada ya moto kulipuka ndani ya wodi ya hospitali ya rufani ya mkoa wa Kagera alimokuwa amewekewa hewa ya oksijeni. Kufuatia tukio hilo, uongozi wa hospitali hiyo umeliomba jeshi la polisi mkoani Kagera kufanya uchunguzi na kubaini chanzo cha moto huo. Jeshi la polisi mkoani Kagera limethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza kuwa taarifa zaidi zitatolewa baada ya kukamilisha uchunguzi. Akizungumzia tukio hilo lililotokea jana, katibu wa hospitali hiyo ya rufani Kiulanila Kiiza Akizungumzia tukio hilo lililotokea jana, katibu wa hospitali hiyo ya rufani Kilonila Kiza alisema kuwa mtoto huyo alifikishwa hapo Jumatatu iliyopita na kulazwa kutokana na utapiamlo mkali akitokea kata ya Mhagembe manispaa ya Bukoba. Kiza alisema baada ya mtoto huyo kulazwa aliwekewa mashine ya hewa ya oksijeni ili kumsaidia kupumua, lakini kwa mujibu wa Kiza mtoto huyo alifariki dunia juzi baada ya mpira aliowekewa mdomoni kumsaidia kupumua kulipuka moto. Alisema alipokea taarifa hizo katika kikao cha jana asubuhi. Kiza alisema ajali hiyo ya moto inadaiwa kusababishwa na mama mzazi wa mtoto huyo baada ya kuwasha kibiriti na kuchoma vitu vinavyoonekana kama dawa za kienyeji na kuanza kumfukiza mtoto sehemu za pua yake. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Nipashe. Lakini tukiangalia habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe inasema vilio upinzani uchaguzi mdogo, na habari hii pia tukiangalia kwa undani zaidi inasema vyama vya upinzani vilivyoshiriki uchaguzi mdogo wa ubunge katika jimbo la Dimani visiwani Zanzibar na ule wa udiwani katika kata 22 vimelalamika vikidai kuwepo kwa rafu na bao la mkono katika uchaguzi huo. Viongozi mbalimbali wa vyama vya upinzani wakizungumza na Nipashe kwa nyakati tofauti jana kuhusu matokeo ya uchaguzi huo walidai kuwa haukuwa huru na haki na kufuata misingi ya kidemokrasia, Nipashe ikiweza kuthibitisha madai hayo ya vyama vya upinzani. Naibu Katibu Mkuu wa Chadema Zanzibar Salim Mwalimu alisema uchaguzi huo wa marudio ulikuwa na kasoro nyingi ambazo alidai ndicho kiini cha upinzani kufanya vibaya. Mwalimu alidai kuwa uchaguzi huu ulitawaliwa na idadi kubwa ya vyombo vya dola na silaha nzito, hali iliyosababisha baadhi ya wapiga kura kuingiwa na hofu na kushindwa kujitokeza kupiga kura. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea pia kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 5 wa gazeti la Nipashe. Lakini habari nyingine tukiziangalia katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe zinasema wizara yaenda kuhamia UDOM, ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari ya michezo inayosema mechi Simba Yanga yasogezwa. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Nipashe, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Lakini tukiliangalia gazeti la Habari Leo nalo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema Tanzania na Uturuki kubebana kiuchumi, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo inasema Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan ameimwagia neema Tanzania, ambapo takriban mikataba 9 inayogusa maeneo ya kilimo, afya, elimu, diplomasia, uchukuzi, habari, ulinzi na viwanda imesainiwa. Aidha, nchi hiyo barani Ulaya pamoja na Tanzania zimekubaliana kuongeza thamani ya biashara baina yake kutoka dola za Marekani milioni 160 mpaka milioni 190 za sasa hadi kufikia dola za Marekani milioni 250. Pamoja na hayo, Erdogan ameihakikishia Tanzania na Afrika kwa ujumla kuwa sera yake na nchi yake kwa Afrika ni usawa na si sera zinazofurahisha upande mmoja na kukandamiza mwingine. Marais hao wawili akiwemo Rais John Magufuli walishuhudia mikataba hiyo 9 ikisainiwa na mawaziri wa pande zote mbili, Tanzania na Uturuki, Ikulu jijini Dar es Salaam jana. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Habari Leo. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo zinasema ushindi wa CCM wampa jeuri Magufuli, ni habari ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia Kairuki amfuata Mwakyembe Dodoma, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 3. Lakini pia mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA imetoa tahadhari utapeli unaofanywa kwa kutumia simu. Na pia kaya maskini 260 zilizotenguliwa katika mpango wa kunusuru kaya maskini Songea zimekata rufaa. Na habari ya michezo kwa siku ya leo ambayo inapatikana katika ukurasa wa gazeti la Habari Leo inasema kocha msaidizi wa Yanga Juma Mwambusi amesema amegundua kuna tatizo kwenye kikosi cha Yanga, anatafuta dawa. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili. Lakini pia tukiliangalia gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, nalo katika ukurasa kwa mbele kuna habari kubwa kabisa inayosema Tanzania ya lamba dume Uturuki, ya saini mikataba 9 itakayoboresha mashirika, viwanda, afya, elimu na utalii. Na mikataba hiyo 9 imeorodheshwa hapa kuwa ni diplomasia kwa ushirikiano baina ya chuo cha diplomasia cha Tanzania na chuo cha diplomasia cha Uturuki. Lakini pia kuna ndege ambapo mkataba makubaliano ya ushirika baina ya shirika la ndege Tanzania ATCL na shirika la ndege la Uturuki. Pia kuna utangazaji ambapo makubaliano ya ushirikiano kati ya shirika la taifa la utangazaji TBC na shirika la utangazaji la Uturuki TRT, maendeleo, mkataba maendeleo kati ya Tanzania na Uturuki. Kuna elimu ambapo makubaliano ya ushirikiano katika sekta ya elimu na utafiti, na pia utalii, makubaliano ya ushirikiano baina ya Tanzania na Uturuki katika sekta ya utalii. Nyingine ni viwanda kwa ushirikiano katika viwanda baina ya Tanzania na Uturuki, afya, ushirikiano katika sekta ya afya baina ya nchi hizi mbili. Lakini pia kuna SIDO ambapo Makubaliano ya ushirikiano baina ya shirika la maendeleo ya viwanda vidogo SIDO na shirika la kuhimiza viwanda vidogo na kati la Uturuki. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine nasema UKAWA jaji ushindi wa CCM, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Bunge live yaendelea kuwagawa wabunge, lakini pia kuna habari inasema KKKT yaagiza makanisa kuombea mvua Jumapili, kiini cha kufungwa kwa biashara 2000 hadharani. Lakini pia kuna habari za kimataifa zinazosema Kenyatta asema sitakataa kukabidhi madaraka. Jammeh wa Gambia komba fedha zote za serikali. Lakini pia kuna habari inasema EU yatoa shilingi milioni 145 kwa walimu nchini. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Jambo Leo kwa siku ya leo nalo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema UKAWA ya shangaa yajiuliza kilichojiri uchaguzi mdogo udiwani ubunge, yataja sababu 5 zilizosababisha kuangukia pua. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo. Habari nyingine inasema Zitto Kabwe atelekeza gari mkutanoni, polisi ya msaka, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia mtuhumiwa atoroka polisi afungwa miezi 6, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 3. Na pia Tanzania Uturuki za saini mikataba 9, ni habari hiyo nyingine ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Jambo Leo. Habari nyingine zinasema upelelezi kesi ya Masamaki kujulikana Februari 3, na pia kuna habari ya michezo inayosema Simba Yanga sasa Februari 25. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Jambo Leo. Gazeti la Uhuru kweli daima kwa siku ya leo nalo limeandika CCM mwanzo mwisho ya igalagaza UKAWA katika kata 19, yashinda ubunge jimbo la Dimani Zanzibar. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Tukiangalia habari nyingine zinasema Tanzania Uturuki zatia saini mikataba 9, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia utumishi wa umma wa Mia Dodoma, ndugu Aneti Msuya wa mkataa hakimu. Lakini pia kuna habari unasema askari wanaouza tochi wasakwa, TCRA yaonya wananchi utapeli miamala ya fedha. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Uhuru. Tukimalizia na gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema walimu wapiga dili la mishahara miwili waendelea kulipwa na serikali kwa miaka miwili huku wameajiriwa shule binafsi. Ni habari hiyo kubwa kwa siku ya leo ambapo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Habari nyingine inasema Lissu asema hatukati tamaa hadi mwaka 2020, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5. Lakini pia rais asimulia alivyonusurika kupinduliwa, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 3. Shule ya Salma Kikwete ina mwalimu mmoja, lakini pia mwanafunzi atekwa ndugu ambulia soksi. Na pia kuna habari ya michezo inayosema mgana wa Simba ataka majukumu mapya. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti la Tanzania Daima, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la filamu peke yake, ambapo gazeti hili kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, lakini pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi, lakini habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la filamu. Na tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Bingwa pamoja na gazeti la Mwanaspoti, ambapo gazeti la Bingwa katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema Shabalala ajibu siri nzito, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari nyingine inasema matajiri Yanga wapiga hesabu kali, waibuka na jibu la kubakiza ubingwa Jangwani. Ni habari hiyo ambayo pia unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine zinasema Mavugo Mponza Hanspop Yanga, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari inayosema Yanga Azam waungana, ni habari hiyo pia ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Bingwa. Habari za kimataifa ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Bingwa zinasema kwa hali hii ni lazima Zidane apagawe SN, habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 24. Lakini pia Pogba Mata kukatwa mishahara Man United, ni habari hiyo ambayo imeandikwa kwa undani zaidi katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Bingwa. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa kuna habari inasema itakula kwao Master Man United kukata asilimia 25 ya mishahara, ni habari ambayo inaendelea katika Ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Bingwa. Lakini pia kuna habari inasema Simeone anasema nyie subirini tu mtashangaa Atletico. Lakini pia Wenger apiga magoti waamuzi, kwa hali hii ni lazima Zidane apagawe seni. Habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zimeandikwa katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Bingwa, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti nalo kwa siku ya leo tukiliangalia katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa inayosema ngoma Simba ajibu Yanga, ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 9. Lakini pia kuna habari inayosema Umoja jilipua mazima Simba Yanga Februari 25 Taifa. Habari za kimataifa ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mwanaspoti zinasema cheki surprise za maana Ulaya Januari, lakini pia Wenger apata dawa ya Chelsea. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti kuna habari inayosema samahani Babu Wenger kajishtukia kwa kituko chake aisee. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma, na habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Na kwa siku ya leo tumefikia tamati katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Lakini kama kawaida endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo ili kwa kila taarifa itakayotufikia uwe wa kwanza kuipata. Vodacom kupitia promotion yao Nogesha Upendo bado anaendelea kunogesha upendo na wewe mtu wa nguvu, endelea kujiunga na vifurushi mbalimbali, kwani unaweza kujishindia muda maongezi, lakini pia vifurushi vya internet na pia kuingia katika draw kujishindia 100,000 kwa kila siku ambapo washindi 26 wanapatikana. Lakini pia unaweza kujishindia shilingi milioni 1 ambapo washindi 50 wa wiki wanapatikana kupitia wiki nzima. Jina langu naitwa Alice Tupa.